بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم آمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mfululizo wa darasa yetu ya kitabu Sharh Sunna cha al-Imam Abu Muhammad Ali ibn Khalaf au Al-Hasan ibn Ali Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, na tukawa tumefikia kwenye kipengele cha kuonekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipengele hiki ni miongoni mwa vipengele muhimu vya itikadi ya Ahli Sunnati wal Jamaa, na kwa bahati mbaya ikajitokeza kwamba makundi ya watu wa bid'a kwa muda mrefu yakishirikiana kwa pamoja katika kuipinga itikadi hii na wakawahalifu Ahli Sunna katika hilo, kama ilivyokuwa kawaida yao katika mengi katika masala ya kiitikadi. Kwa hiyo suala la kuonekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko akhira kwa macho ni moja miongoni mwa masuala hayo ambayo wamewakhalifu Au wamekhalifu watu wa bid'a kwa wakhalifu watu wa haki, watu wa sunna. Na sababu zilizowapelekea katika hilo tulizitaja katika darasa zilizotangulia hapo nyuma. Lakini moja katika sababu zao au moja katika sababu hizo ni hawa, ittiba'ul hawa, yani kufuata matamanio ya nafsi. Tulizitaja baadhi. Nyingine ni aljahl, ujinga. Ujinga ni katika sababu ambazo zimewapelekea wengi katika watu kupotea na kuiacha haki kwa sababu ya jahil, kwa sababu ya ujinga. Kwa hiyo katika suala hili pia vile vile wamepotea wajinga na wenye kufuata matamanio ya nafsi zao. Na walillahi alhamdu, tangu tumeanza kulieleza suala hili kwa ikhtisar, yani kwa ufupi, tulipoanza kuzitaja hoja zao na dalili zao zilizowafanya walipinga suala hili, pamoja kwamba tunaeleza kwa ikhtisar, maana ni suala refu na ni pana, lakini walillahi alhamdu Waislamu wanaelewa, ila wale wasiotaka kuelewa. Tukajaribu kuzitafuna hoja moja baada ya nyingine, tukianzia kwenye hoja za kiakili, hoja zile zikaporomoka, tukaona kwamba hakuna akili ndani yake. Na hiki ndicho kitu ambacho wanakiringia wengi katika watu wa bid'a, maana wao wanajiona kwamba wana maarifa na akili, wakawa wanayatumia mengi katika mambo kwa kupitia akili, lakini huku wakijiona kwamba wao ndio wenye akili zaidi kuliko watu wengine. Na hivi ndivyo walivyo wajinga wengi, kujiona wao wana akili zaidi kuliko watu wengine. Kwa hiyo wakawa wanawaona wa ahli sunna ni wajinga, ni watu ambao mbona hawatumii akili kama wanavyotumia wao. Lakini akili wanayokusudia wao ni ile akili inayoafikiana na matamanio yao. Na ndio maana pia mkawa mnasikia baadhi ya vijana wakizungumza kwamba ahli sunna wapinga akili, hawataki akili kabisa. Hivi kuna binadamu anaweza kupinga akili? Kwa mimi sitaki kutumia akili yangu. Sasa huyo ni mtu kweli kweli wa kuona kwamba ni mtu binadamu wa sawa sawa? Ni mukallafi huyo? Atakuwa si mukallafi huyo, atakuwa ni majnun, huyo ni mwenda wazimu. Lakini akili yatumika vipi? Na akili kwa ahli sunna wal jamaa ina manzila gani? Hapa hawataki kueleza. Wao wazungumza tu kwa ujumla kwamba hawa hawataki kutumia akili. Na huwezi ukatumia suala la kielimu lolote lile kama huna maarifa na akili. Sharti Allah akupe ufahamu wa kuyafahamu mambo. Kwa hiyo waliposhindwa kuzitumia nusus za kisheria na nusus zikawa zinawakataa, yani maandiko ya Qur'ani na Sunna yakawa yanawakataa, hayaendani na makusudio yao, wakajidai wanajificha nyuma ya pazia la akili, nyuma ya pazia la akili, wakawa wanajificha chini yake wakidhani kwamba huko kuna hoja. Lakini sisi tunasema tunakuitakidi kwamba Akili haiwezi kumweleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akili peke yake, kama akili lau kwamba kila mwenye akili asimamishwa, wewe mwenye akili wa Kiyahudi simama, hebu muelezee Mola wako bila ya kuangalia Qur'an, bila ya kuangalia vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu amejielezea, atamueleza vile anavyofahamu yeye. Wewe Nasrani, mueleze Mola wako kwa akili yako, atamueleza tofauti kama tofauti na alivyoeleza Yahudi. Wewe Majusi, wewe mushriki, wewe Shia, wewe Ibadhi, wewe Sufi, kila mmoja amweleze Mola wake kwa kutumia akili yake, kila mmoja atamueleza kivyake. Bali hata watu ambao katika mazingira mamoja, wanaoishi katika sehemu moja, waliokuwa ndani ya madhehebu moja, kama wataambiwa wamweleze Mola wao kwa akili zao, kila mmoja atamweleza tofauti kwa vile anavyodhania, ikiwa hakuchota chochote katika wahi. Kwa hiyo akili haiwezi ikamweleza Mwenyezi Mungu peke yake, yaani akili pekee ikawa inasimama kwenye kumweleza Mwenyezi Mungu. Mimi kwa akili yangu naona kwamba Mwenyezi Mungu haiwezekani, Mwenyezi Mungu yuko hivi na hivi. Hilo halitatosha ila kwa wahi, ila kwa wahi. Ajielezee Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani, na kadhalika aeleze Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yuko vipi Mola wetu. Na ndio maana utakuta aya zinazomtaja Mwenyezi Mungu, mfano ukisoma aya iliyomo katika suratul An'am, Allah tabaraka wa taala anajielezea kisha asema dhalikumullahu rabbukum, dhalikumullahu rabbukum la ilaha illa hu khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Huyo ndiye Mola wenu. Yani kajielezea namna alivyojielezea alipoanza inna Allaha khaliqul habbi wan nawa yukhrijul hayya minal mayyit, akaja khaliqul isbahi wa ja'ala al-layla sakana wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumati al-barri wal bahri. Akaja akasema huwa alladhi ansha'akum min nafsin wahida wa huwa alladhi anzala min as-sama'i ma'an fa akhrajna bihi nabata kulli shay. Akajieleza Allah tabaraka wa taala mpaka pia kusema badi'u samawati wal ard, yeye ndiye aliyeivumbua na kuianzisha kuumba mbingu na ardhi. Anna yakunu lahu waladun, akajielezea kisha akasema dhalikumullahu rabbukum, huyo ndiye Allah mola wenu. Asingeeleza haya sisi tusingejua. Ama masala ya uwepo wa Mwenyezi Mungu na kutokuwepo, kweli akili inaweza ikatumika. Mtu kwa akili tu akatumia kwamba Allah tabaraka wa taala kila ilivyo kuna aliumba mbingu na ardhi, kama ikiwa ndio hivyo, yeye ndiye anastahili kuabudiwa, lakini tafasili ya sifa zake huwezi kuzijua isipokuwa ajielezee, huwezi kulijua hilo. Na ndio maana katika misingi mikubwa ya itikadi wanayoeleza Ahli Sunnah wal Jamaa wasema kwamba wala nasifu rabbana illa bima wasafa bihi nafsahu au wasafahu bihi nabiyuhu sallallahu alaihi wasallam, sisi hatutaweza kumwelezea Mola wetu chochote isipokuwa vile alivyojielezea yeye mwenyewe nafsi yake na vile alivyoelezwa na mtume wake, ndio tunaweza tukamfahamu Mola wetu kwa hilo. Kwa hiyo tunasema tena kwamba walipoona kwamba nusus, maandiko ya Qur'ani na Sunna yanawakataa, yani maandiko hayaendani na hawa na nafsi zao za nafsi zao, wakajipachika kwenye gunia la akili. Tara wanaweza wakapata kile wanachokitaka katika hiyo akili. Ndio tukasoma katika hoja za mwanzo kwamba lazima Mwenyezi Mungu chenye kuonekana, sijui kiwe hivi, kiwe karibu, kisiwe mbali, kiwe kikubwa, kisiwe kidogo, kiwe hivi, huo umekielekea. Na mwingine leo akaja kaongeza, lazima kiwe na rangi, lazima kiwe na hivi, wakidhani kwamba watumia akili kweli kweli katika kumzungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo, je, Mwenyezi Mungu atakuwa na rangi gani mpaka uweze kumuona?
Kwa sababu kutaka kuzungumza kwamba Mwenyezi Mungu haonekani kwa sababu chenye kuonekana kiwe hivi kiwe hivi. Kwani ujua yeye yukoje? Yeye yukoje? Dhati yake yukoje? Mpaka ujue yeye yukoje ndio unaweza ukahoji baadhi ya maswali. Kama ikiwa sisi hatujui yeye yukoje, sisi ni kusalim na kukubaliana na maandiko yanayotuambia kwamba itakuwa kadha, itafanyika kadhaa, bila ya kuhoji, bila ya kuhoji. Na hiyo ndio iman bil ghaib. Nitalitolea maelezo hili bila ya kuhoji, mtu asije akaona kwamba sasa tuende tu hivi hivi tukubali tu. Hapana. Kwa hiyo tukazichambua dalili za kiakili zilizotajwa na kwamba hakuna dalili ndani yake. Tukaja dalili za kimaandiko kama aya lan tarani walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Tukaona namna ambavyo hakuna dalili ndani yake ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu hataonekana. Hamna dalili hiyo. Na walillahi alhamdu, tulipoitaja hoja hii haikurudiwa tena, haikutumika tena, ikawa sasa ni kupapasa papasa juu, sasa hivi yani majibu ya kielimu ambayo yametolewa nini maana ya lan na matumizi yake, namna ilivyo inavyotumika, na aya nyingine hii na hapa imetumika hivi. Yani zile jawabu za kielimu zilipokuwa zimetoka, alhamdulillah, aya hii ikawa imewachwa, haikutumika tena. Labda mwakani pengine inaweza ikatumika tena, watu watakuwa labda wamesahau sahau hivi. Tukaja tulipotoka hapo, tukaja na aya nyingine ambayo iko katika Suratul An'am. Baada ya aya hii, dhalikumullahu rabbukum la ilaha illa huwa fa'buduhu wa khaliqu kulli shay'in dhalikumullahu rabbukum la ilaha illa huwa khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. Aya hii la tudrikuhu al-absar tukaizungumzia jana. Aya hii yatumika kwamba Mwenyezi Mungu hataonekana. Kwa nini? Kwa sababu amesema la tudrikuhu al-absar, Mwenyezi Mungu hayalimfikii yeye jicho au hayamfikii yeye macho. Kwa hiyo macho yaliyotajwa hapa ni macho yote, au kila jicho haliwezi likamfikia Mwenyezi Mungu. Na kufikia kwa jicho au kudiriki kwa jicho ni kufikia, na kufikia maana yake ni kuona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu haonekani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu haonekani. Sisi tukawajibu tukawaambia hawa waandishi wa kitabu hiki na maibadhi wote kwa ujumla, na huyo msemaji wa upande wa huko na mashia wote kwa ujumla, tukawaambia hamjui lugha ya Kiarabu wala hamjui matumizi ya lugha ya Kiarabu. Na haya ni matatizo ambayo yamewakumba watu wengi wenye kufuata hawa za nafsi zao, watu wa bid'a. Hawafahamu au hawataki kufahamu kwa maksudi matumizi ya maneno katika hali yake ya usahihi. Kivipi hawafahamu? Tukawaambia, mimi nikatoa maelezo ambayo hata mtoto darasa la kwanza anayesoma darasa la kwanza primary school anaweza anaelewa moja kwa moja bila ya kumzungusha huku wala huku. Nikalijibu suala hili kwa namna mbili. Kwa mfano kwamba katika matumizi ya lugha ya Kiarabu au katika maneno ya lugha ya Kiarabu kuna matumizi ya kilugha na kuna matumizi ya kisheria. Na jana pia vile vile nikataja na kuna matumizi ya kiurfu, nikasema kuna haqiqatun shar'iyya, haqiqatun lughawiyya na haqiqatun urfiyya. Leo katika kuzungumza katika pointi hii labda nihitaji katika kuzungumza kwake, kwa sababu haelewi huyo mzungumzaji, haelewi au ajifanya haelewi, asema mimi namfundisha kwamba kuna hakika urfia, Sasa usikia au huelewi? Ndio maana juzi ile nikasema hivi, hawa watu kama hawaelewi hivi ninavyozungumza, watieni kamba mwapeleke huko Mirembe. Ikaonekana kama vile ni lugha kidogo ya kujeruhi, lakini mtu anakusudia kwa makusudi kupotosha. Kwa hiyo nikazigawa hakika hizi tatu, kama kuna haqiqatun shar'iyya, haqiqatun lughawiyya na haqiqatun urfiyya, kiurfu. Tunaelewana? Sasa nini maana yake? Nikaelezea kisheria. Utakuta katika lugha ya Kiarabu inaweza likatumika neno kwa maana kadhaa fulani, neno lile lile likatumika kwenye kisheria likaleta maana nyingine, likaleta maana nyingine tofauti na ile ya kilugha. Hii ikawa ni akhas. Nikatoa mfano wa saum, nikatoa mfano wa nini, wa as-salah. Sasa yeye alipokuja naye akaongezea ya tatu, mfano sadaka, zaka. Katika Qur'ani haijaitwa zaka, imeitwa sadaka. Sasa kama katika Qur'ani haijaitwa sadaka, haijaitwa zaka, imeitwa sadaka, ndio nini? Mtume hajasema zaka. Au kisheria, unaposema kisheria unakusudia nini? Yaani kusema kwamba tamko la kisheria ni Qur'ani peke yake tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema zaka. Au hamuelewi na nyinyi? Hakuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema zaka. Si hadithi tumesoma juzi hapa. Faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakata alfitri. Imetaja nini? Zaka. Hadithi ya Muadh. Hadithi ya Muadh alipomtuma kwenda Yaman alimwambiaje? Alisemaje?
إنك تأتي على قوم من الكتاب إنك لا هداهم ولا إله إلا الله.
Fa inhum ata'uka fi dhalika fa'alimhum anna Allah farada alayhim khamsa salawatin fil yawmi wal layla. Fa inhum ata'uka fi dhalik
وأن الله فرض عليهم صدقة.
fa'alimhum anna Allah farada alayhim zakata amwalihim tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila. Neno la zaka limetumika katika sheria. Kwa hiyo unaweza kusema zaka, unaweza kusema sadaqa, wewe itakapokuwa. Kwa hiyo kadhalika katika hadithi ya bunya alislamu ala khamsin ikasemaje?
لا إله إلا الله.
Wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salat wa ita'i zaka. Halafu pia vile vile Mwenyezi Mungu asema aqimu salata wa atu zaka. Haya, hizi pia zionekana. Kwa hiyo neno az-zaka kadhalika limo ndani ya Qur'ani, limo katika Sunna. Sasa nini maana yake zaka katika lugha ya Kiarabu? Az-zakatu maana yake ni an-nadhafa, ni kujitaharisha na kujisafisha na uchafu, ndio maana yake. Lakini kisheria inaleta maana nyingine kabisa ambayo sasa inaelezwa kisheria kwamba ni mali maalumu inayotolewa kwa wakati maalumu, kupelekwa kwa watu maalumu, kwa kiwango maalum, ambayo si kisheria, si kilugha. Lugha maana yake nyingine. Tunaelewana? Tayib. Kwa hiyo nikaeleza kwamba kuna hakika za kisheria. Kwa hiyo neno al-idrak jana nikalifasiri hapa namna Ibn Abbas radhiallahu anhuma anavyoeleza kwamba akamuuliza yule mwanafunzi wake akamwambia, hal tara as-samaa, unaiona mbingu? Jawabu akasema, alisema la au naam. Sema naam, bala, mnaiona mbingu. Kama hal tudrikuhu, je, unaiona, umeizunguka kwenye kuiona, kwa maana kwamba umeiona mwanzo hadi mwisho, marefu na mapana, uiona kwa undani kabisa ukaijua. Hal tudrikuhu. Kwa hiyo anataka kumfasiria nini maana ya idrak. Nikatoa mfano, nikatoa kalamu hii, nikasema hii kalamu tunaiona, kifunua hivi naona kichwa chake hiki hapa, Na hiki ni kifuniko. Naweza nikachungulia hivi nikaona ndani kule kuna nini, sio? Kigeuza hivi naona hii namba 5 hapa. Nikiishika naiona. Kwa hiyo ninaweza nikaielezea kwa mtu kwamba kalamu hii ni sampuli fulani, iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Ina maana sasa nimeitazama kwa marefu na mapana, ndani na nje. Kwa hiyo yeyote atakayekuja wakati wowote naweza kumuelezea kwamba hii kalamu ikoje. Sasa jawabu zinazokuja kwa upande mwingine haziwi za kielimu, ni jawabu za kiuni. Na haya ni masala ya kielimu, na nilizungumza mwanzo kwamba haya ni masala ya kielimu na ni masala mazito. Wenzetu kwa upande wa pili wameshindwa kulizungumza suala hili kielimu, walizungumza kiuni. Na walizungumza hivyo makusudi kwa sababu ni jambo ambalo limewazidi uwezo wao, hawana namna ya kusema. Sasa mtu anauliza, wewe kalamu hii utaiona yote? Uitazame uione yote? Haiwezekani. Chupa hii hapa waiona yote hii? Si mnanielewa? Haya, kitu gani kinachokuzuia wewe usione chupa yote? Si wewe chukua chupa yako, waiangalia huku chini, wafungua, waangalia ndani, ukitaka wanusa, wajua kuna nini. Ha, washindwa nini sasa wewe usione chupa yote? Mkengeza au chongo? Maana ukiona kengeza pengine labda ukitazama hivi uona nje, sio? Watu waona kwamba watazama ndani, kumbe watazama nje. Ni kama kile kisa cha yule Ahwal na Babagha. Al-Ahwal wanataja mfano, wanasema kuna bwana mmoja ana makengeza yeye, alafu ana kasuku wake ana makengeza, tunaelewa. Sasa kamkamata anataka kumuingiza katika tundu, yani katika ile jumba lake, kwa sababu ya kengeza zake akamweka nje, yani kajua kamweka ndani, kumbe kamweka nje. Kasuku naye ana makengeza, aona ngoja nituruke nikimbie, akaingia ndani. Sasa ndio mfano wa watu hawa, si mnaelewa? Huu mfano tu mtaka muelewe. Kwa hiyo mimi nikasema kwamba mathalan hii kalamu hii, nikatoa mfano hii kalamu, wacha kalamu kitu kidogo, hata nyumba unaweza ukaizunguka hapa, chumba hiki ukaingia chumba hiki, ikawa nyumba yote umeizunguka. Taibu, nimeiona vizuri, kwa hiyo ninaweza nikaielezea au nimeikubali, nimeridhika, si ndio? Lakini hivyo sivyo atakavyoonekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote atakayemuona hataweza kumuelezea. Na hatukusema kwamba utamuona Mungu nusu. Hii nusu hii ya Kishia, hii nusu hii kwamba itawezekana vipi muone Mungu nusu? Hii nusu hii ni ziada ya Kishia ya kina Abdullah bin Saba. Lakini hapa hapa kuzungumza masala ya nusu, tunazungumza kwamba Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi kuliko kila kitu, na hakuna atakayemuona kwa jicho lake ikawa amemzunguka kwa kila namna. La tudrikuhu al-absar, kwa maana kwamba hayatomzunguka yeye macho, ikawa mtu amemuona Mwenyezi Mungu akamsifia akaweza kumuelezea kwamba mimi nimemuona hivi hivi hivi, kumbe iko hivi na hivi na hivi. La, Allah tabaraka wa taala atawapa watu ladha ya kumtazama yeye. Na ndio maana Mtume sala salam atakavyokuja kuona alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu, wa as'aluka ladhata an-nadhari ila wajhika al-karim, ninakuomba uniruzuku utamu na ladha ya kutazama kwa kutazama uso wako uliomkarimu. Na hiyo ni neema iliyo kubwa zaidi kuliko neema. Tumefahamiana? Nataka watu waelewe. Hao ambao wajifanya kwamba hawataki kuelewa, hawazioni chupa, kalamu hawazioni, tuache kama walivyo na kengeza zao. Sasa utamlazimisha mtu mwambie kwamba hii ni kalamu umeiona, bado hii hapa umeiona, bado mimi sijaiona, mimi siioni. Sasa utamfanyaje? Utamtia vibao? Utamwacha mwenyewe na mambo yake. Kwa hiyo tukasema katika aya la tudrikuhu al-absar, maana yake Mwenyezi Mungu hakuna jicho litakalomzunguka yeye, halitomzunguka yeye jicho, hayatomzunguka yeye macho, kwa maana kwamba kama ilivyokuja wala tuhituna bihi ilma, hamtoweza kumzunguka kielimu, kwa Maana kwamba wewe utamjua Mwenyezi Mungu katika baadhi ya mambo. Haina maana kumjua kwako wewe kwa baadhi ya sifa zake basi utakuwa Mungu ushamgawa mafungu. Tunanielewa maana kipele imezungumzwa. Wewe ukimwona Mungu sehemu, ina maana utakuwa umeona robo na kuna robo nyingine, na ikiwa ana robo, ina maana kuna robo nyingine imebakia, kwa hiyo yamkamilisha Mungu, alafu robo hiyo jamaa nyinyi, ma lakum la tafqahun, na nini msiofahamu? Hilo ni jicho lako lililoona robo. Kadhalika akili yako na ufahamu wako uliomfahamu Mwenyezi Mungu, yani haiwezekani mtu yoyote akatokea kwamba mimi namjua Mungu nje ndani, si ndio? Pengine hivyo unavyomjua wewe Mungu haifiki thumuni yake au haifiki nusu yake. Sasa kujua kwako wewe kumjua Mungu nusu au robo haina maana kwamba Mungu iko nusu. Si mnanielewa? Sijui nikizungumza hivi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wala tuhituna bihi ilma, hamwezi kumzunguka yeye kielimu. Kadhalika hamtomzunguka yeye kwa kumuona, mtamuona kwa macho yenu, lakini pamoja na kuona kwenu kwake kumuona yeye, hamtomzunguka nje ndani, marefu na mapana. Taala Allahu amma yaqulu dhalimuna uluwan kabira. Bila shaka tulipoitaja dalili hii na ikawa sasa haina namna ya majibu ya kielimu, ikawa sasa maneno tu ya kiuni kwamba shika kalamu na karatasi, haya tusikie wasema nini, hakuna kinachozungumzwa. Sasa kalamu na karatasi ya kuandikia matangazo, kalamu na makaratasi ya kuandikia nini? Sasa hizi ni lugha za kawaida, nasema ni lugha za kiuni ambazo zatumika katika mambo ya kielimu kwa makusudi kutaka kupotosha na jambo kulichukulia kiushabiki, lakini tunasema mambo haya ni mambo ya kielimu. Sasa nukta nyingine ambayo ninakwenda nao mbele, lakini kabla ya hiyo, kwa sababu leo nataka nitoe maelezo aya moja iliyo katika sura ya 51, katika sura 42 aya 51, suratu Shura. Pia aya hii wanaitegemea kwamba ni hoja ya kutoonekana Mwenyezi Mungu. Sasa nataka tuiangalie aya hii alafu na jawabu yake kwa ufupi. Sasa kabla sijaingia katika aya hiyo, wama kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahyan au min warai hijabin au yursila rasulan fayuhi biidhnihi ma yasha innahu aliyun hakim. Kabla sijaitolea maelezo aya hii, kuna nukta ambayo jana niliiacha. Kijana huyu anayezungumza huko kwa upande wa Shia alijaribu kutaka kuzichezea nusus za kitabu na sunna kwa sababu ya ufahamu wake finyu na elimu yake duni. Akazungumzia arshi na neno istawa. Mimi nitaeleza kama nilivyomsikia kwa masikio yangu na kama nyinyi mlivyomsikia, na nafasi iko hapa, kama ikiwa nimemzungumza kimakosa tofauti mtanikosoa. Hiyo ndio insafu, msiniachie nikamzungumza bila, yani kwa dhulma, nikasema kile ambacho hakusema. Yeye asema kwamba kwa sababu kama kawaida yake akawa anarukaruka, Mungu ana kiwiliwili, sisi tutasema Mungu ana kiwiliwili, si Mungu hana hiki eh? Kwa hiyo ikiwa kuna kiwiliwili kutakuwa hivi, kutakuwa hitajia, mwenye kuhitajia hawezi kuwa Mungu. Azunguka hapo na hali ya kuwa hakuna katika ahli sunna yeyote anayesema kwamba Mwenyezi Mungu ana kiwiliwili. Na haya tumeyapiga vita, mathala ya jism, tajsim. Tunasema lugha hii ni mubtada na uangaliwa nini maana yake, muradi wake. Ikiwa muradi wake ni vile wanavyozungumza wao, basi jambo hili Allah ametakasika nalo na wao ni kadhabun. Hakuna ahli sunna anayezungumza masala ya jism kwamba Mwenyezi Mungu ana baadhi. Sasa katika kueleza maelezo yake akataja masala ya arsh, akasema jana na juzi kwamba hii arshi au ikiambiwa dhul arshi almajid mathalan, mwenye arshi tukufu. Arshi ilivyofahamika kwa wafalme zamani na sehemu nyingine hizo kwa watawala kwamba ni nini, inafahamika ni kiti. Kwa hiyo wale watawala wanaitwa kwamba mathalan chairman huitwa mwenyekiti hata kama hana kiti.
Lakini inaitwa chairman kwa maana kwamba ni nini? Ni utawala na madaraka, sio? Naam. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa kawaida ya watawala kukaa kwenye viti, na kiti kilichokuwa kikubwa zaidi kuliko viti vyote ni arshi, kama arshi aliyokuwa nayo Malikatu Saba, kama anavyoeleza Allah tabaraka wa taala katika suratu An-Namli. Kwa hiyo yule alikuwa na arshi ambayo ni kiti. Sasa Mwenyezi Mungu akazungumza na watu wanadamu wafahamu kwamba na yeye vile vile ni mwenye kiti ambayo ni arshi, ambayo ni nini? Ni arshi. Tunaelewana? Sasa ikiambiwa yeye ni mwenye kiti au mwenye arshi, haina maana kwamba yeye kakaa kwenye kiti. Yeye anaongoza, kwa sababu yudabbiru al-amra yufassilu al-ayat. Tunaelewana? Na nakili kwa maana, sinukulu neno kwa neno. Haya, kisha hili neno istawa halina maana ya kukaa na kuwa juu. Istawa hapa ina maana ya kutawala. Akatoa kauli ya shair ambaye ni majhul, na wala yeye hawezi kumtaja ni nani hata siku moja, kwamba kuna mshairi huyo akasema istawa Bishrun ala al-Iraqi biduni sayfin wala dami mihraqi, wala dami mihraqi. Bishri ametawala Iraki pasi na upanga wala damu kumwagwa. Kwa hiyo hapa istawa kwa maana ya kwamba istaula, ametawala, sio kwamba amekaa kwenye kiti. Kwa hiyo yeye ndiye alichukua uongozi. Nasema kwanza maneno haya hayajui kayasema nani, hajui ni Mkristo au Yahudi au ni jini au mwanadamu, hafahamu. Imesema tu qala shairu. Wengine wasema ni Akhtali Mkristo. Akhtali Mkristo ndio alisema maneno haya. Na huyo Bishri mwenyewe ni bin Marwan, na wala hajawahi kutawala Iraq. Angalia maneno yalikuwa maneno ya kuzua. Alafu maneno yenyewe yamekuja kuzungumzwa baada ya lugha kuchafuka. Kwa hiyo kauli yake mshairi huyu haijakuwa ni hujja, kwa sababu maneno ya Kiarabu na mashairi yanakuwa hujja na dalili kisheria itakapokuwa aliyesema ni Mwarabu kuh. Mwarabu yule hasa kindakindaki, wale ambao ni wakale kabla lugha haijachafuka. Na hii ilikuja baada. Tuiache, tujalie ndio hivyo kwamba Bishri ametawala Iraq. Sasa mimi nataka tuisome aya moja, alafu niulize maswali kuwaulizeni nyinyi, najua mnafahamu na mna akili. Yeye hataweza kulijibu swali hili katu. Ifungueni aya iliyopo katika Suratul A'raf aya 54. Aya 54 Suratul A'raf. Mwenyezi Mungu anasema hivi, huu ni mfano nautoa, lakini kuna aya nyinginezo, lakini hii tuitaje. Allah anasema katika aya 54, inna rabbakumullahu, kwa hakika hasa nyinyi Mola wenu ni nani? Ni Allah, muumba wenu, mwenye kuwaruzuku, anayeendesha mambo yenu, anayewatawala, Rabbu huyo. Inna rabbakumullahu, kwa hakika kabisa Mola wenu nyinyi ni Allah, yani anastahili kuabudiwa peke yake. Alladhi, ambaye khalaqa as-samawati wal arda, ameumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, kwa muda wa siku sita. Mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake vimeumbwa kwa muda wa siku ngapi? Siku sita. Thumma stawa ala al-arsh, kisha Mwenyezi Mungu akafanyaje? Sasa yeye anasema istawa ina maana ya istaula, kwa maana kutawalia madaraka, kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu kisha akatawala. Si mnanielewa? Kisha Mwenyezi Mungu ndio akachukua uchairman, si ndio? Ule uwenyekiti ule akauchukua sasa akatawala. Jamani, mnanielewa ninavyozungumza?
Mola wenu nyinyi ni Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu kwa muda wa siku 6. Alipomaliza kuumba mbingu kisha ndio akatawala. Kisha akatawala, akashika hatamu, akaongoza. Kwa sababu istawa ala al-arshi, kwa maana istaula, ametawala sasa. Na arshi hapa maana yake ni kwamba ni kule kukaa katika madaraka, haina maana kwamba lazima awe yuko juu ya kiti. Sijui mnanielewa na sijui mliwahi kumuelewa alipozungumza maana yake kwamba hapa muradi wake ni utawala. Lakini alhamdulillah, kwa sababu nazungumza na watu wenye akili, wanafunzi wanaosoma na wanaosikiliza maneno. Asema sasa, atakueleza kwamba Mungu sasa ndio akatawala sasa, kwa sababu imekuja thumma, na thumma ni harfu katika lugha ya Kiarabu inayofidisha at-tartibu wat-tarahi, inafidisha mpangilio kwamba kimetoka hiki kisha kikafuatia hiki, tena kwa kuchelewa, si hapo kwa hapo kama vile fa. Kwa thumma stawa ala al-arsh, kisha Mwenyezi Mungu sasa ndiyo akaanza kutawala. Wewe utakubali kwamba Mungu alianza kutawala pale alipoumba mbingu na ardhi? Haya, wewe Shia, siku zote hizo alikuwa akitawala nani dunia hii? Abdullah bin Saba. Nani huyo aliyekuwa akitawala? Sitaki kwenda katika mambo ya ndani ya kilugha kwamba istawa au istaula yafidisha mughalaba na vitu gani, kwamba watu walishindana. Kwa sababu neno hili hili kilugha pia ukisema istaula fulani ala kadha, kwamba fulani ametawalia kitu fulani, ni kwamba kulitokea mapambano kwanza, alafu mmoja ndio akatawalia, kilugha ilivyo, lakini hawafahamu wao. Sasa swali linakuja hivi, kisha akatawala, akatawalia kiti hiki, kiti kutawalia hiki, Mwenyezi Mungu kushika hatamu ya kutawala kulianza lini? Ikiwa ndio maana hiyo, sasa hamuoni kwamba watu wanatafsiri Qur'ani kwa hawa zao? Hamuoni kwamba watu wanatafsiri Qur'ani kwa matashi ya nafsi zao ili wapate kuwapoteza watu? Au wanaifasiri Qur'ani kwa ujinga kwa sababu ya kutokufahamu? Kwa sababu mtu wa kawaida anaweza akakaa akafikiria, sasa lakini nikifasiri hivi sitaonekana kwamba, au italeta maana kwamba Mwenyezi Mungu huko nyuma alikuwa hajatawala. Alafu mtu afikirie tena na tena, pengine atapata. Lakini wajisomea tu vitabu vilivyoandikwa na kumezeshwa itikadi na propaganda, na wao wakachukua. Unanielewa? Sasa kama ikiwa muradi pia vile vile ni kutawalia kiti na si kiti hakika, pia tutakwambia Mwenyezi Mungu anasema wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamaniya. Kwa hiyo tutakwambia kwamba wataubeba utawala wa Mola wako siku hiyo ya Kiyama malaika 8. Kwa hiyo watabeba utawala wa Mungu, sio? Yaani siku ya Kiyama ikifika kuna malaika 8 watabeba utawala wa Mungu. Sasa muradi wa kiti ni utawala. Hivi kuna Muislamu anaweza kusema maneno haya? Haya maneno yana chembe-chembe za Uyahudi. Na ndio maana sisi kila mara tuzungumza kutahadharisha watu, huu Shia huu ni Uyahudi. Huu Shia huu ni Uyahudi. Kwa kukiri kwao wenyewe ndani ya vitabu vyao, na ndio maelezo ya kihistoria yalivyo. Ni Uyahudi 100 kwa 100. Lakini Uyahudi ulio nyuma ya pazia la Ahlul Bait. Uyahudi utapenya vipi katika safu za Waislamu? Haiwezekani kuambia kwamba mimi Yahudi nasema Mungu wenu yuko hivi na hivi na hivi, hatuweza kumkubalia. Lakini atafuta kitu ambacho kitaleta sura ya kwamba hawa wakikubali, au kama sio wote, baadhi yao wakubali. Ndio ikaanza watu wa nyumbani kwa Mtume wamedhulumiwa, angalia Fatima, Ali kampiga, Omar kampiga Fatima, silikuwa mjamzito, mimba ikatoka, sijui nani kafanya hivi, angalia kadhulumiwa. Basi maneno mengi na vilio dhidi ya Ahlul Bait, kwa lengo au kwa nia kwamba kutaka kuwalaza watu kwamba watu waingie nyoyo za huruma, waone maskini wamedhulumiwa, kweli hawa ndio wapenzi wao, hawa watetea Ahlul Bait, kumbe ni Uyahudi. Sasa huu ni Uyahudi unaozungumzwa hapa.
Muislamu hawezi kusema hivyo kwamba kisha Mwenyezi Mungu akatawala, baada ya kuumba ndio akatawala. Wakristo wenyewe wanasema kwamba Mungu alichoka akapumzika baada ya kuumba. Wao wakasema kwamba kisha Mwenyezi Mungu akatawala. Siku zote atawala nani? Sasa haya ni maswali ya msingi ya kielimu na wala hawatoweza kuyajibu kwa sababu hawana uwezo wa kuyajibu, na mambo ya itikadi wao ni ajhalu min himari hakim, kwa wajinga hawafahamu. Tuliache hilo, tuiangalie hii dalili kabla wakati haujatoka. Juma na kaumu yake wanasema na dalili ya tatu ambayo imeonyesha kuwa Mwenyezi Mungu haonekani ni aya inayosema wama kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahya au min warai hijab, na haiwi kwa mtu yoyote yule kuwa Mwenyezi Mungu azungumze naye ila kwa njia ya wahi. Haiwezekani mtu akazungumza na Mwenyezi Mungu direct ila kwa wahi au nyuma ya pazia, au nyuma ya pazia. Yeye akaongeza kwenye mabano bila kuonekana. Sikatoa wapi? Katika aya hapa imeishia hapa. Mwenyezi Mungu akaendelea katika aya hii akasema, au yursila rasula, au apeleke mjumbe, fayuhiya biidhnihi ma yasha, kisha akaleta wahi. Hiyo ni aya 51 suratu Ash-Shura. Akaleta wahi kwa idhini yake kwa kile anachokitaka. Innahu aliyun hakim, kwa hakika yeye Allah ni aliye juu zaidi mwenye hikma, ndiye aliyetukuka aliye juu na mwenye hikma. Sasa anataka kueleza nini hapa mshia huyu, muibadhi huyu na kaumu yake wa kishia? Anachotaka kukieleza ni kwamba haiwezekani mtu yoyote kumuona Mungu, na hilo akalitaja hapa, akaeleza maelezo mpaka akafikia kusema, lakini wakasema wale wenye itikadi ya kumuona Mwenyezi Mungu kuwa pazia hili ni duniani tu, si akhera. Sisikizeni hoja yake anayotoa. Lakini wakajibiwa kuwa alichokikataa Mwenyezi Mungu kutokana na nafsi yake basi huwa hakithibitiki tena milele. Narudia tena, lakini wakasema wenye itikadi ya kumuona Mwenyezi Mungu kuwa pazia hili ambayo ilikuwa linawaziba watu wasimuone Mwenyezi Mungu, yani maelezo haya kuwa watu wasimuone Mwenyezi Mungu ni yangu mimi, pazia hili ni duniani tu, si akhera. Juma ajibu asema hivi, lakini wakajibiwa kuwa kitu alichokikataa Mwenyezi Mungu kutokana na nafsi yake basi huwa hakithibiti tena milele, kama vile ambavyo kitu alichojithibitishia huwa hakikataliwi, yani hakiwi kinyume chake milele. Kwa sababu hizi ni sifa zake na sifa zake hazibadiliki. Na la pili ni kuwa hapa Mwenyezi Mungu anasema kuwa haiwi kwake kuwa azungumze na kiumbe bayana bila ya kuwepo kizuizi au kumpelekea wahi au mtume, na hajahusisha mahala pamoja dhidi ya pengine wala wakati mmoja dhidi ya mwingine. Sasa anayedai kuwa kuna wakati itakuwa kinyume na hivi, basi atoe ushahidi, kwa sababu hadithi zilizotangulia zote ni dhaifu. Haya maelezo yao kwamba sasa Mwenyezi Mungu haiwezekani akazungumza na mtu yoyote isipokuwa nyuma ya pazia. Hakuna anaweza kumuona Mwenyezi Mungu anavyodai. Kwanza jawabu sasa nitajibu kwa ufupi sana. Aya hii haizungumzii suala la kuona na kutokuona. Mnanielewa? Halizungumzii suala la kuonekana na kutoonekana. Na wala kinachokataliwa katika aya hii, wama kana libasharin, kitu kinachokataliwa katika aya hii si suala la kuonekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko akhera, sio suala hilo ambalo sisi tunatofautiana nao.
Aya hii wala nyingineyo haijazungumza suala hilo kwamba Mwenyezi Mungu hataonekana hapa duniani wala akhera, hakuna yoyote atakayeonana na Mwenyezi Mungu hapa duniani wala akhera. Aya hiyo haikuzungumza hivyo, haikusema ma kana libasharin an yara Allah au an yuriyahu Allah nafsahu fi dunya wala fil akhirah. Haikusema hivyo wala kwa muradi wake wala maana yake, si neno kwa neno wala kwa muradi. Aya haikuzungumza namna hiyo. Aya imekataa kwamba hakuna yoyote atakayesema na Mwenyezi Mungu live isipokuwa nyuma ya hijabu. Inazungumza ni ma kana wa ma kana libasharin ay yukallimahu Allah. Si mnanielewa? Kwa hiyo masala ya kusemeshana na Mwenyezi Mungu ndilo linalozungumzwa hapa. Sisi hatutofautiani katika suala kusema na Mwenyezi Mungu. Sisi tunachotofautiana ni suala kumuona Mwenyezi Mungu. Ili jawabu hili ni kwa ufupi kabisa najibu. Ama mengineyo kwamba hii ni sifa haikuhusishwa duniani peke yake mpaka huko akhera, jawabu zake zishatangulia huko nyuma, haifai kurudia kwa sababu maneno yao ni yale yale tu, maneno yao hayabadiliki, ni yale yale. Kwa hiyo kadhalika aya hii si dalili ya wenye kusema Mwenyezi Mungu haonekani. Kwa hiyo hawana dalili hata moja ndani ya Qur'ani wala katika Sunna, na wala hutoweza kusikia hata siku moja amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam Mungu haonekani. Hakuna, hamna. Hizi aya walizofasiri wanavyozitaka wao, na tumeona kwamba namna walivyokuwa madhaifu wa akili katika kuzifahamu, madhaifu wa kielimu katika kuzielezea, hawaelewi. Kwa hiyo aya wamezikosa. Sasa wajifanya wakimbilie kwenye akili, na akili zenyewe pia maskini ni zero minus kabisa. Kwa hiyo insha Allah tutarudi upande wa pili. Hebu tuangalie, je, nyinyi ahli sunna mna dalili za kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana? Maana mshazimaliza dalili za wenzenu na wenzenu hawana kitu. Sasa wakimbia Mungu ana kiwiliwili, Mungu ana hivi, mbona wao hivi? Basi na ndio yule mmoja alipokuja, kumbe wote wafanana. Mimi najua pengine wana afadhali, lakini wote wafanana, ni kitu kimoja maelezo yao. Na hivi ndivyo ilivyo watoto wanaolelewa katika vituo vya propaganda, wote wataimba wimbo mmoja. Mbona nyinyi kazi yenu nyinyi mkikaa mtutuhumu sisi tu, mbona mwelezi itikadi yenu? Sisi tutajielezea. Mbona nyinyi sasa mkikaa mtutuhumu sisi tu, elezeni itikadi zenu. Maneno haya yatakujibiwa. Ina maana kwamba eti sisi hapa tukikaa tukisoma, tukisomesha, durusi tunazozifanya, basi tutazungumza mashia tu, mashia hivi, mashia hivi. Sisi tuna wakati mchafu wa kufanya mambo haya jamani. Sisi tulivyo katika sera zetu ni kwamba tutawabainishia watu aqida ya Ahli Sunnah wal Jamaa, na alhamdulillah aqida ya Ahli Sunnah wal Jamaa inasomwa kwa kirefu kabisa na mapana, maelezo baada ya maelezo, milango baada ya mlango, katika masaili tofauti. Alhamdulillah hili linafanyika. Lakini ukitokea munasaba wa maneno na ikawa imepatikana upotoshaji, sisi tunaweka sawa tu, ndio kazi zetu. Sasa tegemea na lugha zinazotumika. Ukitumia lugha hii na sisi tutumie lugha hii, hivyo tunakwenda kwa munasaba. Mazungumzo yakizungumzwa kwa adabu za kielimu, kwa heshima na nini, vile vile sisi tutazungumza kwa adabu za kielimu na hatutaziacha. Yakizungumzwa kinyume cha hivyo, na sisi tutazungumza kwa hekima yake, kwa sababu mara nyingine mjinga unaweza ukamjibu kwa vile anavyokuelewa wewe, kwa hiyo ukamtumia hekima ya kumjibu akajifahamu kwamba yeye ni mjinga. Kadhalika safihi na wengineo. Kwa hiyo darasa alhamdulillah tunazitoa za kielimu. Yule bwana asema hivi, wao kwani kuna sisi sio lazima tumuone Mungu ndio tuamini, sio lazima.
Kwamba lazima tumuone Mungu alafu ndio tuamini. Kwa nini nikasema ni lazima amuone Mungu alafu ndio aamini? Hapa kuna mtu kasema kwamba lazima mimi nimuone Mungu ndio niamini kwamba kweli huyu ni Mungu. Sasa hebu angalia wanapokopesha hizi maudhui wanavyozipeleka kiujanja ujanja na uhuni. Sisi hatuzungumzi swala kwamba mimi siamini mpaka nimuone Mungu. Nani kasema namna hiyo? Swala liko hivyo? Swala liko hivyo. Amanna billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Yote haya sisi tunayaamini na tunamwamini Mola wetu. Sisi tunazungumza kwamba hizi ni fadhila za Allah, atakwenda kuwakirimu waja wake waumini huku peponi. Hakuna anayesema kwamba sisi hatumwamini Mungu mpaka tumuone. Haya. Kisha akakosa adabu kumkosea adabu Mwenyezi Mungu, na haya ni maneno ya kufuru, kwa sababu nina yakini kwamba hakuna ya ahli sunna yoyote wala hadithi yoyote wala kitabu chochote cha hadithi kinachosema kwamba siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atafungua guu lake alafu aonyeshe kovu, kwamba hapa ana kovu la kuungua moto. Haya ni maneno ya kikafiri yenye asili ya Kiyahudi. Ameyazungumza huyo kijana aliyekuja mara ya pili, ambaye samahatul mudir. Kumbe wote ni kitu kimoja, maskini ya Mungu. Kweli wewe unaweza kumzungumza Mola wako muumba kwa kauli kama hiyo? Kauli ya kijahili. Abu Jahali pia hajawahi kuitamka kwamba Mungu kaungua na moto, Mungu ana kovu. Na ndio maana jana nikawasomea maneno hapa nikasema hawa mashia wakina Hishamu hao wasema kwamba Mungu anajitobo katikati. Hiyo ndio itikadi yao, na hao ndio saadatul mujassimin, ndio mabwana wakubwa wa mujassimin, na haya maneno yamo ndani ya vitabu vyao. Sasa hebu sikiliza jawabu anavyosema huyu kijana, anasema hivi: tofauti baina ya kuwepo na kuitakidi. Je, tuitakidi hivyo? Si mnanielewa kwamba sisi ndiyo yamo kwenye vitabu vyetu mambo hayo yamo, mambo hayo ya kikafiri hayo yamo, kwamba Mwenyezi Mungu anajitobo, kwamba Mwenyezi Mungu msameheni jamani, msitaje ndevu tu na utupu, lakini kila kitu iko nacho. Maneno hayo yamo, si mnanielewa? Lakini kwani tuitakidi hivyo? Si mnanielewa? Swali liko hivyo kwamba wenyewe tuitakidi hivyo, hapana tuitakidi vingine. Jawabu hili si haja tukamwita mzee tu aliyekuwa alikula chumvi nyingi na busara zake. Hem, jibu swali hili, analijibu sawa sawa na kulisawazisha bila elimu, hekima tu na busara na utu uzima, mtu anaweza kalijibu. Au kijana aliyetulia tu akawa na busara zake anajibu swali hili. Mnanielewa? Mnanielewa jamani? Msijifananishe na wale wasioelewa. Haya, mimi nataka nijibu kwa ufupi, nimfahamishe sasa. Kwanza nataka niseme kwamba huwezi ukamzungumza mtu yoyote, ukambainishia mtu yoyote itikadi yake na ya wazee wake na waliotangulia, isipokuwa kwa ithibati ya yaliyomo katika maandishi yake. Hili haliwezekani. Sisi hapa tunawalazimisha Mayahudi na Manasara kwamba nyinyi mmepotea, tazama kitabu chenu mahali fulani kimesema kadha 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 kadha. Sasa akisema kwamba mimi sitakidi hivi, lakini ni upumbavu wake. Wewe baba majitabu tuenda nayo kama mathali alhimari yahmilu asfara, wajibebea tu. Mbona ubainishi kwamba hili ni kufuru? Hili mbona ulibainishi kwenye kufuru kwamba hili ni kufuru? Wabeba tu, wenda tu. Sasa hii ni itikadi yako, na tunachokuzungumza wewe ni kile kilichomo ndani ya kitabu chako. Alafu nyinyi si mnatakia, si ndio? Kwa hiyo ile takia yenu yawaambie hivi, msiwafichulie watu yaliyomo kwenye vitabu vyenu, yaficheni. Nyinyi tumieni vitabu hivi vya Ahli Sunna hivi hivi vitumieni. Na ndivyo wanavyofanya. Nikasema wewe utakwenda katika msikiti wote wa Kisheleo, ukija hapo utakuta Sahih Bukhari, utakuta Sahih Muslim, utaikuta Sunan Abi Daud, vitabu vilivyoandikwa kwa asanidi ambavyo vina itikadi ya Ahli Sunna ndani yake, vitabu vile vya msingi.
Wao ukienda kwao huwezi kukuta vitabu hivyo, yani vitabu vile ambavyo vya msingi vya madhehebu zao. Huwezi kukuta Usulul Kafi yaelea ovyo ovyo tu katika misikiti yao, huwezi kukuta, kwa sababu ni aibu kubwa, ni uyahudi mtupu uliomo mule. Huwezi kukuta Al-Istibsar iko pale, kwa sababu ni uyahudi mtupu. Huwezi kukuta Man la yahdhuruhu al-faqih iko pale. Huwezi kukuta Biharul Anwar ila baadhi ya juzuu. Huwezi kukuta Al-Anwar an-Nu'maniyya iko pale na tafsiri zao, tafsiri al-Mufidi na tafsiri nyinginezo. Utakuta vijitabu tu, vijitabu vilivyoandikwa na watu wajuzi ambavyo wao wafanya takia kama wao waliofundishwa takia, lakini ule uyahudi wenyewe hawawezi kuutoa, hawataki na vitabu vyao wenyewe. Na hii ni challenge sisi tunawapa, kwa sababu ukiyasoma yaliyomo ndani ya vitabu vyao ni aibu na ni ukafiri. Kwa hiyo ndio hapa wang'ang'ania kwamba kwani sasa sisi tuitakidi hivyo? Kwani sisi tuitakidi hivyo? Sasa mbona mumkufurishi wanayosema? Mbona mumkufurishi At-Tabarsi kama nyinyi mwasema kama Qur'ani yenu ni hii? Maana yeye asema kwa uwazi na kaandika kitabu kwa uwazi. Maana kuna mshia mmoja amezikwa Najaf katika ardhi takatifu yao huko Iraq. Kaandika kitabu chaitwa, alhamdulillah baadhi ya kopi tuko nazo. Kitabu hiki chaitwa fi ithbati rabbil arbab, huyo anasema fi ithbati tahrif kitabi rabbil arbab, fasl al-khitab, fasl al-khitab fi ithbati tahrif kitabi rabbil arbab. Ameandika kitabu kinachoitwa hivyo kwamba upambanuzi wa maneno katika kuthibitisha kupotoshwa, yani kuzidishwa na kupunguzwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Akaandika kwenye kitabu kile kwamba kwa maafikiano ya wanawachuoni wa Kishia wote ni kwamba Qurani hii iliyokusanywa na madhalimu Abu Bakar, Umar, Uthmani na wengineo, Qurani hii imetiwa mapungufu ndani yake, kuna mikono ya watu. Na Qurani iliyokuwa imekamilika ni ile aliyokusanya Ali bin Abi Talib. Unanielewa? Akataja maneno ya wanawachuoni wao wote, akasema hivi, waliopinga ni wanne: Tusi, nani, Murtadha nani yule, kadhalika At-Tabarsi mwingine asiyekuwa huyu An-Nur Tabarsi, na wanne akamtaja, nimeghafilika lakini akawataja, au ni sababu ipo hapa kwenye kompyuta, ngoja niangalie mara moja. Ni maneno ambayo mshia yule akaelezea kwamba waliopinga ni hao wanne tu. Kwa nini wanne wapinge? Asema sababu iliyopelekea hao wanne kupinga si kwa maana kwamba itikadi yao inakwenda sambamba na itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa kwamba hii Qur'ani haikubadilishwa. Wao wamefanya hivyo kwa takia, kwamba kunao pia vile vile kwa kujificha tu, lakini itikadi yao kama wenzao. Maneno haya anayezungumza mshia mwenzao mwenye kitabu hicho, na yeye hasa kwa kuthibitisha hasa kwa maandiko yake anaeleza hivyo. Alafu wenyewe wanapomtaja qaddasallahu ruhahu, qaddasallahu ruhahu, jikafiri hili lenye maneno haya. Sasa sisi maudhui yetu haiko katika suala la Qur'ani, masala ya khilafa. Haya masala ya Qur'ani tukija tukiyazungumza mtakuja kuona maajabu ya mengi mno. Lakini maudhui yetu sisi katika swala kuonekana Mwenyezi Mungu. Sasa ilikuwa tukijibu nukta tu kwamba sio kwamba sisi tuitakidi hivyo, hatuitakidi hivyo sisi. Sisi tunaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu hayuko hivyo, hayo yamo tu kwenye vitabu vyetu, lakini kwa njia ya takia. Sisi tunaambia hiyo ni njia ya takia, lakini sisi tutawachukulia yale yaliyomo ndani ya vitabu vyenu na sio yale mnayoropoka nyinyi. Leo mmesahau, kesho wasema tena vile vile. Yani leo wasema hivi, kesho umesahau, wazungumza vingine. Sisi hatuwezi kuchukua maneno yenu. Sisi tunachukua maneno yaliyomo ndani ya vitabu vyenu ambayo mnayafanyia kazi kwa mujibu wa itikadi zenu.
Naona tuishie hapa, yaani tusiendelee na maneno mengine. Mimi nataka tuishie hapa, mfahamu kwamba dalili yao ya tatu kadhalika imeporomoka kwa sababu hakuna hoja ndani yake ya kile ambacho sisi tunakizungumzia, na wao wamekosa dalili katika kulithibitisha hili, wakakimbilia wakajifanya kwamba wana akili, watakutumia akili, na hali ya kuwa akili iko mbali na wao, na wala hawana dalili yoyote kwenye Qur'ani wala Sunna inayowaambia kwamba Mwenyezi Mungu hataonekana kwa macho huko akhera. Hakuna dalili yoyote. Dalili zote tunazozitaja ni kinyume na maudhui hii. Yani sisi tunazungumzia masala ya kuonekana Mungu, wao wazungumzia masala ya kusema na Mungu. Sasa kama kuna swali lolote, lakini wakati umekwisha. Nadhani maswali tutaweka mwisho wa darasa hizi kwa upande tutakapokuja kuzungumzia upande wa pili wa dalili za wenye kusema Mwenyezi Mungu ataonekana, kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana kwa macho huko akhira. Wallahu ta'ala a'lam. Kuna kitu nimekisahau, labda nataka mnikumbushe nao.
Kauli nani ya wajibu wujud, dalili kwamba Mungu ni
Tayib. Amekumbusha hapa, anasema unajua mtu anaweza kukuuliza, atakuuliza kukwamisha, moja jumlisha moja ngapi? Ukimwambia mbili. Je, tatu jumlisha tatu? Sita. Anakwenda nawe sita jumlisha sita. Hivyo hivyo. Sio kwa maana kwamba atakwambia kweli umejibu katika moja jumlisha moja mbili akaridhika. Yeye ataka aenda tu. Kwa hiyo alipotaja hili alijua kwamba sisi tutashindwa kujibu kwamba lan tarani, tushaijibu kwenye mazakini akatoka hapo. La tudrikul absar, tushajibu majawabu ya kielimu katoka hapo. Hivyo voenda tu. Huyu ajisokomeza tuenda tu. Sasa sisi tutajibu kila maneno ambayo mengine hata maana hayana. Haya, sasa kuna maneno anayakariri kila siku, wajibul wujud. Mwenyezi Mungu ni wajibul wujud. Kwa hiyo wajibul wujud inahukumilia sijui at-tajarrudi wal basata suna nini? Tunanielewa? Kwa hiyo kama ikiwa ndio hivyo, Mwenyezi Mungu hawezi kuonekana. Swali hili au jambo hili tuliache kesho. Utanikumbusha tulizungumzie kwamba kwanza haikutumika akili ndani yake. Haya ni maneno ya mafalsafi, alhamdulillah, wanawachuoni wameeleza na kuyaweka sawa maneno haya, na wala hakuna kile ambacho wao wanakihitajia ndani yake, kwa sababu ni falsafa za kuundaunda kwamba ukimsifia Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu hana mahali bwana, Mungu hana mahali wala hivi hivi, kwa sababu ukisema hana mahali basi atakuwa, unaona, aongeza aongeza aongeza. Ni fikra potofu tu, ni fikra potofu. Sasa kama ikiwa wamekinai kwamba tushatoka kwenye dalili na dalili zimewashinda kuwajibu, sasa twende kwenye hiyo wajibul wujudi na mumkinul wujudi, tuje tuelezee nini maana yake. Je, kaelewa yeye au hajaelewa? Kwa sababu pia kuna masala ya kuelewa. Haya maneno yeye asema tu, sio kama mara nyingine aelewa. Hiyo mutawatiru lafdhi na maanawi, alhamdulillah tulivyozungumza jana, leo kashindwa kueleza. Sasa hapo shika kalamu na karatasi tusikilize. Sasa hii kalamu na karatasi ukishashika, wajibu vipi wewe katika hii tawaturi lafdhi na maanawi, kwamba ina tofauti gani? Haka kaeleza nini? Maskini ya Mungu, hakuna kilichoelezwa. Kwa hiyo ni ile masala ya kurukaruka kutoka huku, sasa 12 jumlisha 12 ngapi? Aona kamaliza sasa, sababu zimefika mwisho. Kwa hiyo insha Allah tutakuja kueleza katika darasa ya kesho. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.